Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna huyu mdada mwana mitandao huyu ambaye anajulikana kwa jina la Jackie Mungoni. Ameweza kumvutia sana Zuchu kwa hiki ambacho amekizungumza. Yeye inaonekana ni shabiki wa Zuchu na tunafahamu kile kinachoendelea mpaka sasa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz kule kwenye ndoa, mambo hayako shwari. Kwa mujibu wa Zuchu, mara ya mwisho kabisa alituambia kwamba wako katika kushughulikia taraka. Unaona bwana. Kwa hivyo ya michakato inaendelea huko, misamaha inaombwa huko, lakini bado mpaka sasa hatujafahamishwa kitu gani kinaendelea huko kwenye hiyo ndoa. Baba Levo anasema kwamba endapo wasipokuwa makini, ile penzi linaweza likawa limefika mwisho awamu hii, kwa sababu awamu hii inaonekana kuwa nzito kuliko awamu zingine zote ambazo hawa watu wamekuwa wakikoseana na kuzungumza kwenye mitandao kwamba wamekoseana. Awamu hii Baba Levo anasema wako very serious. Zuchu hataki kabisa kurudi nyuma, kwa hivyo anajitahidi kwa hali na mali kama familia kuwapatanisha hawa watu wasiachane, kwa sababu tayari Zuchu ni mjamzito na anatarajia kupata mtoto ambaye ni mtoto wake na Diamond Platnumz. So mambo ni mengi kweli kweli. Jackie Mungoni ambaye huyu ni mwanamitandao comedian pia amezungumza kitu ambacho kimemvutia Zuchu. Yeye ni shabiki wa Zuchu, so ameweza kujitokeza hapa na kuzungumza kuhusiana na yale matukio ambayo Zuchu amekuwa akipigwa na Diamond Platnumz, ambako Jackie anasema kwamba Zuchu kama yeye ndo angelikuwa ni Zuchu, yani Jackie angelikuwa ni Zuchu kwa matukio ambayo Diamond Platnumz anamuonesha, basi naye angemuonesha dharau ya hali ya juu. Kama kwa mfano akatolea kwenye ile birthday party ya Mama Dangote ambako Diamond alidai kwamba mali zake zote ni za mama yake, yani hakuna mwingine ambaye atakuja aseme sijui nini sijui nini, mali zake yeye Diamond Platnumz alisema ni za mama yake kwenye birthday ya Mama Dangote. Na sio mara yake ya kwanza kuzungumza hivyo, aliwahi kuzungumza before mara nyingi sana, waga anasema kwamba mrithi wa kwanza wa mali zake ni mama yake mzazi. Sasa Jackie anasema yeye kama ndo angelikuwa ni Zuchu angetengeneza bonge moja la birthday party ambayo angeliita matajiri kutoka Katoro, wanaume wenye ma six packs na wenye pesa za kutosha, alafu akawaita pale kwenye ile birthday party yake kama ambavyo Diamond Platnumz alifanya, akawaita wanawake wengi kweli kweli, mastaa, ma ex zake na warembo wengine kadha wa kadha kwenye ile party ya mama yake mzazi. So Jackie anasema yeye angelikuwa ni Zuchu angeita wanaume kutoka Katoro, matajiri wenye ma six packs na nini kwenye party yake, lakini pia angezungumza kwamba mali zake zote ambazo yuko nazo yeye kama Zuchu, mrithi wa kwanza wa mali zake ni mfanyakazi wake wa ndani. Kitu ambacho mpaka Zuchu mwenyewe amejitokeza hapa kwenye comment section na kutia neno kuhusiana na hiki ambacho Jackie Mungoni amekizungumza. Sasa kabla ya yote, nadhani tumsikize Jackie Mungoni alafu ni kusogezea kitu gani ambacho Zuchu kakifanya.
Natamani hata niwe dada yake Zuchu, ningemwandalia lisherehe hilo lisilokuwa na kiima wala kialifu, yani lilikotokea alieleweki. Birthday sio birthday, uzazi sio uzazi, harusi sio, yani sherehe tu ya hapa na pale. Mimi napenda agano la kale, jino kwa jino. Kwenye hiyo sherehe tunaalika wanaume wa Katoro. Wewe birthday ina trend, yani tunaalika wanaume wenye ma six pack, wanaume yani mashababi. Hey. Na tunatangaza mali zote za Zuchu ni za msichana wa kazi. Wewe unasema mali za mama yako, sisi tunasema mali zote za Zuchu ni za msichana wa kazi. Tutatafuta nyingine. Awe Zuchu. Wewe unatakiwa kuwa na confidence kwenye haya maisha. Wewe una kiboko ya vigagula. Unaposema kiboko ya vigagula inabidi ionyeshe jamii kwamba vigagula vyote. Hey, tunapoongelea vigagula sio lazima awe mwanamke. Vigagula ni mtu yeyote yule ambaye unamudu, yani kigagula. Zura, we nialike we. Naitwa Jackie Mngoni, kiboko ya mabwanga na wakalisha.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Zuchu, kwanza akalaiki hii video na kuja hapa kwenye comment section na kucheka kweli kweli.
Amefurahishwa sana na Jackie Mungoni kwamba yeye angelikuwa ndo Zuchu angelifanya kama ambavyo Jackie kazungumza. Zuchu kacheka sana, amecheka kamweka hapa emoji za kucheka 1 2 3 4. Jackie ameipini hii comment. Jackie akamjibu Zuchu akamwambia kwamba Zuchu, mimi nakupenda sana mwaya, nialike mimi kiboko ya mabwanga please. Anasema hutojuta Zuhura. Yeye anasema kweli kabisa, kweli kabisa. Huyu akaja akasema mistake ulifanya Zuchu, mistake ulifanyaga kwenye maisha yako ni kupendana na Mwambino Diamond Platnumz. Hiyo ndo mistake pekee ulioifanya kwenye maisha yako. Zuchu, tuandalie sherehe moja na sie hata kwamba na sie hata tutasaidia kusherehekea huku online. Hakuna kukaa kinyonge, hakuna kukaa kinyonge Zuchu. Huyu anasema bila shaka wewe ni mwanaume. Huyu anasema Zuchu mrembo, mimi nakupenda sana. Mtu akikukera waga nachukia mpaka kuingia Instagram. Huyu akaja akasema wanaume tuko tofauti jamani, japo tunafanana kwenye kuchiti, ila mambo mengine mengi tuko tofauti. Huyu anasema Jackie, umejua kunichekesha, eti mali zote ni za dada wa kazi. Lazima tuwaoneshe jeuri kuwa sisi kuwa mali si kitu kwetu. Zuchu, wewe ni binti shupavu, kuwa na subira, Mungu yeye anaona mwisho wako, hatima yako anajua yeye, kwamba hatima yako anaijua yeye, usifedheke mwanangu. Mfupa, anasema mfupa huko, lakini anaweza kwamba mfupa huo aliushindwa fisi. Anasema nawe ukishindwa acha. Anasema si kwa kushawishiwa, bali nafsi yako ikinai yenyewe. Wanaume wote wana mapungufu yao kama vile sisi wanawake. Huyu anasema kwamba Zuchu umesikia, lakini mali zote za Zuchu ni za msichana wa kazi. Kwa kimoja ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba Zuchu kumbe hata wewe imekufurahisha. Huyu anasema Zuchu, yani cheka tu mwaya, cheka tu mwaya.